Ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi ama albinism ni ya mkoani Shinyanga, ambako jeshi la polisi linawashikilia watu watano wakiwemo mwalimu wa shule ya msingi kwa tuhuma ya kupatikana na viungo vinavyosadikiwa kuwa ni vya mlemavu wa ngozi ama albinism. Kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Justus Kamugisha, amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea jana Alhamisi huko wilayani Kahama wakati watu hao wakifanya biashara ya kuuziana viungo hivyo. Kamugisha amesema chanzo cha biashara hiyo ya viungo vya binadamu ni Mwalimu Bahati Kilungu wa shule ya msingi Kitunguru wilayani Kahama aliyekwenda kwa mganga wa kienyeji na kumwambia amtafutie viungo vya mtu mwenye ulemavu wa ngozi kwa gharama ya shilingi milioni 600. Taarifa kamili na Shabani Alei.
Imani potofu bado imetanda kwa baadhi ya watu hapa nchini kwa ujinga kwamba viungo vya mlemavu wa ngozi vinaweza kukusaidia kupata mali. Ni viungo vinavyozaniwa vya mlemavu wa ngozi albino vikiwa katika mikono ya dola baada ya watu watano kukamatwa akiwemo mwalimu waliokusudia kufanya biashara hiyo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga Justus Kamugisha anasema watuhumiwa hao walinaswa baada ya kuandaliwa mtego kufuatia taarifa za raia wema.
Ni kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa tano mwaka huu majira ya saa 7 mchana huko Kahama mjini katika hoteli maarufu ijulikanayo kama Maji Hoteli walikamatwa watu watano ambao ni Bahati Kirungu, yeye ana umri wa miaka 56, ni Msukuma na ni mwalimu wa shule ya msingi Katunguru ambayo iko katika tarafa ya Msalala katika wilaya ya Kahama. Na wa pili ni Mmoja John, miaka 24, Msukuma, yeye ni mkulima na mkazi wa Isage wilayani Nzega. Na watatu ni Biria Busana, miaka 39, Msukuma, mkazi wa Mwoga Nzega. Na pia mwanamke mmoja Shija Makandi, yeye ana miaka 60, ni Msukuma na mkazi wa Isage wilayani Nzega huko Tabora. Na watano ni Regina Kashinje, yeye ana miaka 40, ni Msukuma, mkulima na ni mkazi wa Isage wilayani Nzega mkoani Tabora. Hao watu walikamatwa wakiwa katika hatua za kuuza viungo vya albino.
Je, Kamanda Kamugisha amejifunza nini juu ya tukio hilo na nini kifanyike? Kamugisha:
Katika zoezi zima hili la kuhakikisha kwamba watu wanafuata utaratibu, kwa maana ya kwamba kuacha kupiga ramli, lakini pia kuacha waganga kuacha kuwashawishi watu kwamba watafanikiwa katika shughuli zao za kimaisha pindi wawapo na viungo vya albino. Tumeshaanza.
Mikoa ya kanda ya Ziwa imegubikwa na vitendo vya mauaji ya walemavu wa ngozi kwa imani potofu ya ushirikina.